Drama zinazidi kuwa kubwa huku mtandaoni kati ya Juma Lokole na Zuchu. Unakumbuka kile ambacho kimetokea kuanzia jana, lakini pia hiki ambacho Zuchu amekiandika leo. Kama imekupita nimekuwekea hapo kwenye story iliyopita. Zuchu ameandika ujumbe mrefu sana akieleza kwanza mpango wake wa kuishtaki Wasafi kupitia vipindi vyake. Kipindi cha kina Juma Lokole cha Mashamsham wamekuwa wakimsema na kumvunjia heshima. Lakini pia ametoa ile signed under WCB kwenye bio yake pale. Tafsiri yake ni kwamba maybe anatishia kuondoka kwenye lebo. So Juma Lokole ameamua kujibu haya yote baada ya Zuchu kuandika ujumbe mrefu na povu zito sana akisema kwamba anapanga kuacha kazi na kesho itakuwa ni siku yake ya mwisho kazini, kwa maana ya siku ya Ijumaa. So ameweka picha zake na kuandika, wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi nawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuwaaga vipenzi vyangu. So ndio hivyo. Hapa chini amemaliza kwa kuandika inshallah kesho tukutane saa 5 mpaka 8 mchana. Comments zaidi ya 1500 ndani ya muda mfupi sana. Nimemwona Rumi Jones ameandika afadhali. So ndio hivyo. Juma Lokole anasema ameona ni bora aache kazi. Sijui kama yuko serious ni kweli ama na yeye pia ameamua kuandika hivi kwa hasira kwa sababu labda amehisi anaingiliwa kwenye mipaka yake ya kufanya kazi. You never know. Hawa ni familia bado. Zuchu ni mtu wa WCB, ingawa ndio hivyo tayari kuna bad vibe ambayo ipo kati yake na Wasafi FM, lakini pia Diamond Platnumz ambaye Zuchu amemshutumu kwamba ameshamfikishia malalamiko mara kadhaa, lakini Diamond hachukui action yoyote ile, zaidi tu amekuwa akiacha akina Juma Lokole waendelee kumchamba na kumsema vibaya. So Juma hapa anasema kwamba yeye anapanga kuacha kazi na kesho Ijumaa itakuwa ni kipindi chake cha mwisho kwa maana ya kusikika kwenye Mashamsham, anakwenda kupumzika. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.